Kama yako pale Mombasa ambayo anakatakata watu. Sasa kama mwanamke ama mzazi utafurahiaje kuwa na mtoto ambaye yuko katika magenge haya,
Na madawa na kunywa pombe, ana nidhamu.
Hakuna
ako na madawa ya kulevya?
Hakuna mama ama baba ama mzazi huwa anafurahia mtoto wake akienda mzegemlege. Hakuna. Mama hufurahia mtoto wake akisimama stiti. Mama hufurahia mtoto wake ikiwa huyo mtoto ni mtu wa kupigwa mfano. Sio mtoto ambaye anasema kwamba wewe ni mwizi, unakumbuka mtoto fulani aliuawa, wewe pia utauawa hivyo hivyo. Mama huwa anahuzunika sana rohoni mwake, analia. Lakini hii kitu ina sababu yake. Waona unga unatoka kwa mahindi. Hii kitu ina sababu yake. Hawa watoto ambao unaona wako hivi, wengi wao utakuja kupata, sisi sema wote, wengi wao imechangiwa kutoka walikozaliwa. Wakati mtoto anakuletea kalamu, wewe unajua mtoto afanyi kazi, amekuja na kalamu, ametoa wapi kalamu? Mtoto afanyi kazi, bado anasoma, amekuja na kiatu kizuri, wewe unajua hichi kiatu bei ghali, ametoa wapi hichi kiatu? Mtoto wa kike afanyi kazi, anakuja na simu macho matatu ama gari, alafu anakuja anakuambia kwamba mam, mimi na hustle.
Ama gari.
Una hustle. Kwanza jina la hustle ni jina ya shetani, hufai hata utaja kwa ulimi wako. Anakuja anakuambia kwamba mama, mimi nina hustle. Wewe hutaki kujua huyu mtoto ametoa wapi pesa kununua simu ya macho matatu. Simu ya macho matatu hata mimi mwenyewe siwezi nunua, imenizidi jamani. 50,000 ikiendelea, nitatoa wapi? Sio ya Kitanzania, 50,000 ya Kikenya.
Za Kenya. Na kuna ushuru.
Nitatoa na kuna ushuru, bado ushuru nakusubiri pale.
Wewe tu.
Wewe unamwambia kwamba asante, mtoto wangu ana bidii, anafanya kazi kwa bidii. Wewe utakuja kuambiwa na majirani ya kwamba wewe chunga mtoto wako, kamba nguo zikioshwa zianikwe kwa kamba hazionekani, utadhani kwamba ni kama mashetani zimeenda.